Okay, tumekutana na manager Kandoro hapa Free Nation na Kandoro una support sana mziki wa Singeli by the way.
Yeah, of course.
Ni mdau mkubwa. Sasa kama unasema manager wa wasanii wengi wa mziki wa Singeli Tanzania, naweza kusema hivyo.
Yeah. Yeah.
Kuna hizi taarifa ambazo zinasambaa mtandaoni kuhusiana na Meja Kunta.
Mm.
Wengi wanasema amefariki dunia, lakini kumekuwa kuna kanganya, wazazi kule wanasema wana taarifa zote na lakini wewe ulikuwa naye siku ya jana, safari yote ya Tanga kwenye mziki mnene.
Mm.
Hebu tuambie nini kimetokea na ukweli uko wapi mpaka sasa hivi, wewe ukiwa kama mtu karibu.
Yani kifupi
Sogea kidogo.
tulipata taarifa ilikuwa nadhani ilikuwa Ijumaa, umeelewa, alfajiri ya kuamkia Jumamosi kwamba Meja amepata ajali maeneo ya Michungwani, na alionitaarifu ilikuwa ni Manifongo wakati wanaenda Tanga kwenye show, umeelewa, ya mziki mnene.
Wakati wanaenda Tanga kwenye show ya mziki mnene. Okay.
Kwa hiyo baada ya pale sasa wakina Fongo wenyewe walikuwa wana drive, unajua wakina Fongo yani anapata tu taarifa wakina Fongo ndo wanafika Tanga. Kwa wakina Fongo nao wakageuza ili wafate waje warudi wapi Michungwani. Kwa wakarudi Michungwani, tukawa sasa tunajaribu kuwasiliana, maana ilikuwa ni alfajiri asubuhi sasa.
Kwa mkia Jumamosi.
Sasa yeah, of course. Kwa hiyo baada pale wakina Fongo wakaambia bwana poa dogo sio haiko nini, lakini anasikia mbavu na mbana na mkono sio na nini. Kwa hiyo ndo wakamchukua kwenye gari ya kina Madee wakampeleka Bombo.
Okay.
So umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo kupeleka Bombo, sisi taarifa nyingi sababu sisi tulikuwa Tanga mjini kabisa, kwa hiyo tukaanzia pale sasa. Umeona kuna dada anaitwa Asha na alimhendo sana kwa sababu yeye ndo alikuwa anawasiliana sana na wasanii.
Asha Manga wa EFM.
Asha Manga for EFM. Kwa hiyo anadili naye hospitali na nini kila kitu mpaka anafanya sound sana nini, I mean anafanya nani anafanya ultrasound na nini kwa ajili ya kucheki kama amepata madhara kwenye mbavu na nini, ikawa iko poa. Mimi asubuhi, yani asubuhi sasa ilikuwa sio asubuhi sana, ilikuwa tayari muda umeenda kidogo. Akashangaa niko natoka hotelini, Meja anashuka kwenye bajaji akiwa yuko na DJ wake, umeelewa? Anaitwa Venture.
Wasowiso ama au Venture?
Hapa Venture.
Venture.
Umeelewa? Haikuwa DJ Waso alikuwa hayupo bado. Kuna Waso alikuwa bado kuna Manifongo huku Michungwani wanaangalia logistics nyingine za gari na nini vitu.
Ah, okay.
Kwa aliposhuka pale akanifuata, vipi bro, poa poa, vipi wewe? Bwana poa, lakini sasa hivi niko poa. Nikamwambia kuna kitu gani tena umekaa? Hamna maumivu nini kwa mbali na nini. Yaani mtu ambaye yuko fresh.
Na hospitali ilikuwa msharuhusiwa alikuwa bado.
Kasharuhusiwa hapo ndo katoka hospitali ana dawa dawa na nini, anaingia hotelini tena. Ananiambia, nikamwambia sasa sikiliza cha kufanya, usizurule, usifanye nini, wewe tu kapumzike kwa sababu unajua ili uweze kupumzisha mwili. Lakini kwa jinsi nilivyomwangalia tunapiga story, ananiambia bro niko poa, haina noma. Yaani ni mtu ambaye yuko poa yani ilikuwa.
Na hospitalini alikwambia amepima nini na nini labda uko pale.
Of course walimcheki, unaelewa, walimcheki kwamba either kama amepata madhara kwenye mbavu na nini vitu kama hivyo. Lakini so far hakuna tatizo lolote alikuwa kalipata kwa maana either mbavu imevunjika ama nini. Kwa hiyo alikuwa yuko poa.
Okay.
Umeelewa? Ni maumivu tu yale hapo na pale.
So kwa hiyo aliruhusiwa hospitali kabisa.
Ambayo walimdischarge kabisa.
Okay. Leo baada ya taarifa umewasiliana na mtu yoyote, uongozi na nini, kwa sababu wewe ni wanafamilia kule?
Yeah, of course. Yaani kwanza nashangaa simu zikawa nyingi leo tu hii. Bana tena amenipigia DJ Msolopa, DJ wa Msagasumu. Akaambia bwana nasikia Meja amefariki. Nikamwambia sikiliza hapo hapo kwanza tulia, kwa sababu najua mtu ambaye naweza nikawasiliana naye ni either Wasoiso au Jimeka. Lakini nikamwambia umefariki wewe umeona wapi? Akanambia kwenye account ya Jimeka. Kwa hiyo nikaenda kwenye account ya Jimeka nikaiconfirm, nikaiona. Nikaona taarifa fulani, nikaona okay, mimi Jimeka ni mwanangu, tunapiga naye story muda wote. Nikasema haiwezekani jambo kama hili litokea asinipigie simu. Kwa mimi nikampigia simu hapo hapo. Mara kwanza hakupokea, mara pili hakupokea, mara tatu akapokea. Na akapokea akiwa analia. Umeona? Bwana vipi? Bwana vipi wewe niambie, mbona hivi? Mbona unalia? Kuna tatizo gani? Mara kwanza hakunijibu, bwana bwana acha tu, ana kama analalamika tu kwamba bwana unajua yani dogo, yani kama hivyo. Hakuniambia chochote. Simu ikakata. Baada ya hapo nikakaa kama dakika 10. Umeona? Mbona baada ya dakika 10 nikampigia tena simu. Kumpigia simu nikamwambia niambie detailed information kwamba wewe kuna tatizo gani? Akaniambia bwana dogo ujue kafariki. Nipe detail wapi? Wewe uko wapi kwanza? Akaniambia niko Bagamoyo naelekea Tanga. Nikamwambia dogo amefariki wapi? Akaniambia dogo amefariki Tanga. Tanga wapi? Kwa sababu sisi tumetoka Tanga saa 8:30 na kina Nei. Kwa hiyo nikamwambia ingekuwa tuko Tanga kwa muda wote tungepata tu taarifa kwa namna yoyote ile. Nikamwambia nani kakupigia simu? Akaniambia Wasoiso.
Nikamwambia Wasoiso, lakini sasa hivi hapatikani. Inakuwaje? Wewe mwenyewe hata sielewi, ana kama kadata.
Haelewi.
Nikamwacha. Nikamwacha hata kama dakika 20, nikampigia tena simu. Nikamwambia sasa bro, hii taarifa ya msiba sio siri. Msiba ni kitu ambacho tunatakiwa, haya ni matatizo, lazima tushare. Niambie, wewe niambie tu dogo yuko sehemu fulani, mwili uko sehemu fulani, yani alizidiwa kwa namna gani hivyo. Matokeo yake hakuniambia. Kwa hiyo akabaki tu kama analia, simuelewi na nini. Kwa moja kwa moja na mimi sasa nikaanza kuvuta vuta picha kwa sababu the way alivyokuwa nilivyomuona na the way Meka anavyoniambia, alafu anipi hayuko specific. Nikaanza kupata doubt kama haiwezekani. Kwanza msiba wa namna hiyo haupo. Kwamba hezi, yani kwamba yani wewe mwanangu, alafu tunafanya kazi pamoja, tunafanya kitu kimoja, na yule ni mdogo wetu tunamsupport, wewe useme amefariki, usiseme yuko wapi, hospitali ipi. Nikaona kuna laki. Kwa hiyo baadaye tukaanza ku cross check sasa na ndugu kwamba kuna kina Msolopa akajaribu, ndugu nao wakawa hawana taarifa yoyote.
Taarifa hiyo.
Kwa mtu ambaye alikuwa na taarifa ni Jimeka kwa kupost, nadhani watu wamechukua wengi kwenye kupost. Na yeye anasema kapigiwa na Wasoiso, lakini unfortunately katika timu yake wote hakuna anayepatikana kwenye simu. Kwa hiyo coincidence nayo ikaniambia hapana, hii mbona kama inanipa doubt, haiwezekani katika hali ya kawaida tu. Alafu kitu kingine ambacho kinamtia doubt Jimeka ni kwamba Jimeka, msiba umetokea, sio umeelewa? Wewe una uhusiano na familia kikawaida, kibinadamu. Msiba ukitokea lazima utaanza kudili na ndugu au watu wa karibu kabla ya kuanza kuposti. Haiwezekani kuwa posti ndio sehemu yako ya kwanza ya kutoa taarifa. Sio kweli. Kwa mimi doubt yangu nilimwambia hivyo, nikamwambia haiwezekani ukaanza kulia sasa hizi, alafu posti yako umeiposti vizuri tu, hujakosea, umeandika vizuri, tumeelewa, alafu sasa hivi unalia, unaniambia dogo amekufa, lakini wewe unipi details za msingi, kwa sababu mimi inabidi niongee na watu, lakini nawaambiaje? Kwa sababu na mimi siwezi kusema mtu dogo kafa, kafa vipi? Yuko wapi? Kwa kifupi nikawa najaribu kufuatilia kwa engo tofauti tofauti. Kwa mimi binafsi, yani nataka kusema ndio, yani siwezi kukataa taarifa ya mtu kwamba amefariki, kwa sababu kufariki sio sherehe, unajua. Ni jambo baya ambao kila mtu ambaye amuombee mtu litokee. Ila kwa mimi na nilivyoona, no. Taarifa hii mimi sijaipokea, yani kama vile Jimeka pamoja na kulia kwake, pamoja na kuniambia dogo kafariki, mimi kwangu no, kwa sababu hajaniambia yuko wapi, imetokea wapi, Tanga da.
Okay. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado unaendelea kufanya jitihada za kwenda
Yaani sisi hapa tunachokifanya ni kufanya jitihada, kwa sababu sisi tulikuwa naye Tanga, kwa namna yote ingekuwa ni Tanga tungejua, ingekuwa ni Dar tungejua, kwa sababu timu yetu ilikuwa iko Dar, iko Tanga, kwa hiyo tungefahamu. Alafu yani zingesambaa kwa namna yote, hata kama yuko hospitali, hata kama anazidiwa.
Taarifa zingesambaa.
Kwa sababu nikasema hata kama alizidiwa akiwa na wakina Wasoiso, lazima ungecommunicate.
Kabisa kabisa.
Bwana dama dogo huyu tuko naye kwenye gari, lakini mbona kama ana change?
Amechange.
Sio umeelewa? Kwa katika kama ni mtu mzima unaelewa, unajitambua, kuna vitu ukipewa taarifa kwanza lazima na ndo ya uchekeche.
Uichekeche kidogo.
Alafu kitu kingine unaona watu pia wameichukua moja kwa moja bila hata kuangalia namna ya kupata habari kwa upana zaidi.
Habari kubwa ya.
Umeelewa? Na kuona ina ikoje ikoje.
Okay.
Umeelewa? Kwa na watu walivyodakia na watu na unajua tena wasanii na watu wengine wamechukua kaanza kushare kama vile tulivyo Bongo unajua. Kwa mimi ndio maana huwezi kuona mimi sijashare, sijafanya chochote mpaka uhakikishe mwenyewe.
Uhakikishe. Okay.
Yeah, na kwa sababu nilimuona nikapiga naye story, mi bado sioni labda apate ajali tena. Lakini kwa kusema alikuwa anaumwa tena, mi kwangu hapana, inanitia doubt.
Okay.
Yeah.
Asante sana bana, hebu utatupa ushirikiano tena baadaye, tutaendelea kutafuta ili ya haina shida, tuko pamoja sana.
Haina noma, yani asini wewe muda wote, haina noma, haina noma.
Shukrani sana.
Poa poa.
Kama ulivyosikia mtazamaji wa Bongo5, bado tunaendelea kusaka habari ama kusaka taarifa rasmi kuhusiana na hizi taarifa kwamba Meja Kunta amefariki kwa ajali. Kama unavyoona zimesambaa mtandaoni kwa kasi kubwa sana, lakini confirmation ya wenyewe ya kifamilia ama bado haijatoka mpaka sasa hivi. Jina langu ni Yasini Mnyitu, tutaendelea mwanzo mwisho na ikiwezekana tutaenda pika hata nyumbani kwao kwenda kuangalia kuna nini kinaendelea kule. Asanteni sana.